Studios.
Watapinga hiyo injili ya Mwenyezi Mungu, lakini hata wakatae, hata wapinge namna gani, usichoke kuiteneza hiyo injili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuimba, kwa kucheza, kwa kuongea kwako pia, hiyo ni design ya kueneza injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha matamshi ya mdomo wako yakawa ni yale ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Wacha kutembea kwako kuonekana kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kila kitu utakachokuwa ukifanya katika ulimwengu, watu wakaone kuna Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vile Mungu ndio kila kitu. Mungu ndiye aliyejua kwamba siku ya leo utaamka, ndio aliyejua kwamba wakati kama utakuwa mahali hapa. Kumbukeni kuna wale waliolazwa hospitalini, lakini wewe uko mahali hapa. Mungu amekupa huo ujasiri, Mungu amekupa hiyo nguvu, Mungu amekupa hiyo pumzi ambayo ulipii, lakini unashindwa kumtumikia Mungu. Mimi nashindwa sana. Wanarika wenzangu wenye umri kama huu wangu wamejiingiza kwenye mihadarati, wamejiingiza kwenye mambo ya dunia. Kumbukeni kwamba vitu vyote vya ulimwengu tutaziacha huku duniani, lakini neno la Mungu litabaki kudumu milele na milele. Tumpende Mwenyezi Mungu naye atatupenda. Tumkaribie, tumkaribie Mungu naye ataenda kutukaribia. Bwana Yesu asifiwe. Barikiweni sana. La mwisho sitakuwa na nyinyi next Sunday, mimi nasafiri kwenda huko Kiambu. Kwa hivyo mtabaki salama, Mungu awe nanyi. Lakini najua kwamba huu mwaka tutapatana tena, lakini kwa namna ya kihuduma. Lazima tutahudumu na hii kanisa ya Mikindani Bible Baptist, and that is my hope. Najua kwamba this year lazima hii church ya Baptist Mikindani itaonekana kwa TV. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kupitia mimi mwenyewe. Msiulize kwa namna gani, lakini najua kwamba lazima tutaonekana kwa TV kanisa Mikindani Baptist. Usiniulize kwa namna gani, lakini najua kwamba niko na uhakika tutafanya injili huu mwaka katika hii kanisa na lazima tutaonekana kwa TV. Waliosema kwamba mwendi mbali, lazima mtaenda mbali.